Tumefungwa Tanzania kwa goli 2-0. Kwako wewe mechi ulikuwa unaionaje?
Lakini mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana. Sema tu Tanzania wamecheza sana kwenye boli. Unajua mpira lazima unacheza na timu sio kubwa, lakini siwezi sema kubwa sana, timu ya Kongo kuna wachezaji nyingi wanacheza Ulaya, unaelewa. Tanzania pia ina timu nzuri, lakini kucontrol match lazima uheshimu dakika 90. Tanzania alicheza nzuri sana, kama alikuwa mwisho mwisho uone hujapate goli, lazima uheshimu. Tunacheza nyumbani, turudi tuachie wao wacheze, tukabe, tuende kwenye counter attack, lakini mpira inatokea kawaida, football wamekosa, basi mechi nyingine ipo, tuangalie inshallah.
Mechi mbili si nani Tanzania wamefungwa mechi ya nyumbani Kongo na pia na hapa wamefungwa. Unafikiri tatizo lilikuwa ni wapi?
Mechi zote Tanzania amecheza vizuri, mechi zote Tanzania amecheza vizuri. Sema tu mistake, mpira ndio ilivyo ndugu wangu. Ndio kawaida, unajua mpira ina timu inapoteza mechi, wataalamu wanakuwa wingi, ndio unakosa, watu wana maneno. Tuseme tu alhamdulillah, mechi nyingine ipo, tuombe uzima, Mungu asaidie Tanzania ishinde, ipite, sawa.
Unafikiri kwa Tanzania kiongezeke kitu gani?
Hamna, unajua leo Tanzania imecheza vizuri sana. 45 minutes tuweke kama 7 something like this, Tanzania is playing very good. Tuseme tu ndo mpira, saa ingine unacheza vizuri, saa ingine unakosa matokeo, saa ingine unacheza vibaya unashinda. Kongo leo hajacheza vizuri sana lakini amepata matokeo. Na leo Tanzania amecheza vizuri hajapata matokeo. This is football. Ampe wao time tena wafanye kazi. Inshallah mambo yanakaa sawa marafiki zangu.
Asante.
Thank you too.